Mtazamaji wa Simba Fans TV, bado tupo katika maeneo haya ya CCM Mkwakwani, sehemu ambayo kama nilivyokujuza awali kwamba mchezo wa fainali wa Ngao ya Jamii unaenda kufanyika katika viwanja hivi, lakini pia kutakuwa na mchezo wa kumtafuta mshindi wa tatu ambapo Azam Sports Club watakutana na Singida Fountain Gate. Bado niko na wana Simba Sports Club kuzungumzia wanauonaje mchezo wa leo, matarajio yao na matumaini yao kwenye mchezo wa leo, aidha ni ushindi au watatoka na kilio. Pembeni yangu nipo na brother Mudi Nguli, lakini pembeni pia niko naye Bonge. Bwana brother, mambo vipi?
Bana fresh, niambie ndugu yangu.
Uko poa?
Tumekutana tena katika uwanja wa Mkwakwani ndugu yangu.
Mkwakwani kwa mara nyingine leo dhidi ya mtani.
Yes.
Kwanza kiufupi, kwanza unajisikiaje kukutana na mtani siku ya leo ya fainali?
Kwanza nimefurahi sana kwa sababu huyu jamaa na kisasi naye. Tumemkosa miaka miwili, ametuchukulia ngao ya jamii yeye. Tumekuja kwa ajili ya kuichukua ngao ya jamii, kurudisha kwenye mikono yetu salama ikiwa salama. Tumekuja kwa lengo moja, tunakuchukua ngao ya jamii hapa.
Yes, kikosi kinaonekana hakijawa vizuri bado kwa sababu safu ya ushambuliaji ambayo iliyopo imecheza kwa muda dakika 90 lakini bado hakuna goli lilopatikana. Hili halikupi wasi kuelekea mchezo wa leo?
Unajua katika mchezo wa mpira uko tofauti sana, ndio maana naambia mchezo wa mpira una matokeo magumu sana kiasi kwamba yani huwezi kutarajia, kwa sababu unaweza ukaona miaka tumekosa nafasi katika mchezo uliopita, lakini kwa mchezo huu wa sasa hivi usitarajie yatokee kama yaliyotokea mchezo uliopita. Yeah.
Yes. Leo tuna Simba Sports Club wanamkosa Henock Inonga Baka. Huoni inaweza kuwa shida kwa upande wa kikosi chako?
Unajua Simba na kikosi kikubwa sana na ina kikosi kipana sana, na ndio maana pale kwenye nafasi ya Inonga kuna watu zaidi ya watatu wako nje, wote wanacheza nafasi moja na Inonga. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa, nadhani alivyoumia aliingia Kennedy Juma. Kwa hiyo ni wakati pia Kennedy Juma kwenda kuingia na mzee wa kutuliza ghasia zote, kwa sababu pale Inonga majeruhi aliyokuwepo Chevalon yani anatosha kukamilisha zoezi lote. Kwa hiyo hii huwa na kikosi kikubwa ni kwamba hutakiwi kumtegemea mchezaji mmoja. Kuna mistake kama zinazotokea Inonga sasa hivi majeruhi, ina maana atakiwa umtumie mchezaji mwingine, na mchezaji mwingine anaoingia anakuwa na kasi kama ya Inonga. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba kutokana na wachezaji tuliokuwa nao, Inonga kupata majeraha, naamini kabisa kila mchezaji yote atakayepewa nafasi atacheza kama Inonga. Kwa hiyo ndio ukubwa wa Simba Sports Club.
Kati ya Kennedy Juma na Kazi, unadhani nani ambaye anaenda kupata nafasi ya kupea na aidha Che Malone Fondoh kwa siku ya leo?
Hiyo jukumu lote nalo mwalimu, lakini naamini kabisa wachezaji wangu wote wawili uliowataja wote wako sawa na wote wako vizuri, ila ni wakati gani mwalimu ataamua kuwatumia. Kwa hiyo kazi kubwa ya wachezaji wote, ya kikosi chote anacho mwalimu. Kwa hiyo majukumu yote anayo mwalimu. Mwalimu atakiwa tuletee wachezaji ambao sisi atakiwa tuwasupport kwa kushangilia kama mashabiki bora wa Simba Sports Club.
Mara nyingi sana Simba Sports Club inapokutana na klabu ambayo inacheza mpira wa kasi, mpira wa nguvu, lakini pia ambayo inacheza kwenye low block inayokabia kuanzia chini, huwa inapata tabu. Tukiangalia mechi iliyopita dhidi ya Singida Fountain Gate, waliwacha sana Simba Sports Club wacheze kwenye zoni yao, lakini wakija kwenye zoni yao wanakaba. Hivi vivyo msimu uliopita tuliona Simba dhidi ya Ihefu walipata tabu sana kulingana na namna ambavyo Ihefu anacheza. Je, huoni leo inaweza kuwa mtihani sana ukiangalia watani wako wana watu ambao wanatembea sana na mpira?
Hata sisi nadhani kuna wachezaji wanatembea sana na mpira. Alafu kitu kingine, yani Simba jinsi alivyo, unavyokuja na tunavyokupokea. Sasa hivi pale kuna wachezaji wenye kasi Simba, kuna wachezaji wenye spidi ndogo. Kwa hiyo utakapokuja, tunajua mpinzani wetu anacheza mpira gani. Sawa, na ndio maana tuna benchi la ufundi uliokamilika, wako special yani wa kusoma michezo ya timu pinzani. Kwa hiyo naamini kabisa ndio wakati wao sasa wa kufanya kazi zao, kwamba tunajua mpinzani tunaenda kukutana naye anacheza mpira wa aina gani na sisi tunaingia na mpira wa aina gani. Kwa hiyo huu ndio ukubwa wa Simba, kwa sababu Simba unavyokuja ndivyo tunavyokupokea. Ukija na mpira wa kasi tunakupokea kwa mpira wa kasi. Ukija kwa mpira wa taratibu tunakupokea kwa mpira wa taratibu. Ukija kwa mpira wa nguvu pia tunakupokea kwa mpira wa nguvu. Kwa hiyo wote tunao wachezaji wenye uwezo huo na tunao wachezaji wenye quality hiyo.
Hii ndio ukubwa wa Simba. Kwa hiyo jinsi utakavyokuja ndivyo utakavyokupokea. Kwa naamini kabisa kikosi changu yani kiko vizuri. Yeah.
Kurejea kwa Clatous Chota Chama kunaenda kuongeza nini kwenye kikosi cha Simba Sports Club?
Tunaenda kuongeza utulivu zaidi, kwa sababu Chama ni mtu ambaye kuangalia utulivu zaidi, ni mtu ambaye anaangalia space vizuri, ni mtu ambaye anaangalia kwamba jinsi gani aweze kutoa kutengeza nafasi. Kwa hiyo tunampata Chama na tunazidi kuongeza ubora wa uchezaji, japo kuna wengine bora. Kwa hiyo anakutana na wenzake, tunakuwa na kikosi kikubwa ambacho kiko bora zaidi. Kwa hiyo Chama ana nafasi kubwa naamini katika mchezo wa leo, lakini wachezaji wote watakaopewa nafasi siku ya leo, basi tunaomba kwamba wafanye kazi kama tuliokusudia kuifanya kazi, kwa sababu hii ngao ya jamii tuna shida nayo, tumeikosa miaka miwili. Huu mwaka huu watatu hataki kuikosa. Kwa hiyo naamini kabisa wachezaji wote siku ya leo wanakuja kwa lengo moja ya kuichukua ngao ya jamii. Hilo ndio kusudio letu.
Yes, maoni yako na au mtazamo wako kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamekusanyika katika viwanja hivi kuelekea mchezo wa leo.
Na mimi nawapongeza kwanza mashabiki wote. Naamini mashabiki wengi, makosta mengi zimetoka Dar es Salaam, mikoa tofauti kuja kuisupport timu yao. Na ninachokisema ni kwamba Simba kama Simba ina mashabiki bora, na ndio maana unaona leo wamejitokeza wote kwa fujo na kila mmoja amekuja kuisupport timu yake ili iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mashabiki tujitokeze kwa wingi, na ambao hawajapata nafasi basi ni wakati wa kuiangalia timu yao kwenye TV ili kuona ubora wa timu yao.
Ndio unyama mwingi, usiwauzie kodi, usiwauzie kodi.
Naamini timu yetu kodi haiuzwi, kodi haiuzwi, na ninachosema ni kwamba Simba unyama mwingi, yani unyama mwingi, na kodi hatuwezi kuuza tena, kwa sababu nilichogundua yani kusudio letu leo ni kutokuuza kodi, kwa sababu wanazitafuta kodi sana, na hizi kodi leo tumezibana.
Wachambulia sana
Yani kila kwenye mabano ukiitafuta ikuti, huwezi kuifungua kodi iliyokuwepo sasa hivi.
kulia
Bwana Abdulrazak Mudi Nguli bana, ngoja nihamie kwa Bonge kidogo. Bonge, mambo vipi?
bana, unyama ni mwingi, unyama ni mwingi. Vibe kama lote, vibe ni lingi sana. Mimi nasema vipi? Si kama kawaida yetu.
Unanikera sasa, mbona unamficha bana?
Kibu Denga. Utawatisha watoto. Watoto wataacha kuingia uwanjani, miseleleko ya Drogba hiyo mwanangu. Kibu Dennis mkandaji. Mimi nasemaje? Tumekuja uwanja wa Mkwakwani tukiwa na hali na morali wa hali ya juu kabisa kuja kuhakikisha kabisa kwamba leo tunakwenda kufungua kabati letu la makombe la msimu huu wa 2023 2024. Mimi napenda sana kuita ni mwaka wa baraka. Yaani huu ni mwaka wetu wa baraka, ni mwaka wetu wa mavuno, ukizingatia leo ni finali. Afu tupo na ex wetu, ujue sio jambo rahisi.
Acha bana.
Usifanye masala, tulimmisi. Kwa sisi namshukuru Mungu leo tumeonana. Kwa hiyo jua kuonana kwetu sisi tuna vibe kama lote.
Kipi hasa kwanza hebu kilichokufanya ummisi?
Jeuri anaongea sana, alafu cha maajabu mimi nawaambia kila siku ana mara mwisho kala goli mbili. Leo tumeonana alafu finali, alafu FA. Tunaenda kuonyeshana nani kajiandaa vipi.
Ya ngao ya jamii fainali.
Finali ya ngao ya jamii. Tumejiandaa vizuri, tunahakikisha kabisa kwamba tunakwenda kuchukua ngao. Yaani hilo halina ubishi, halina utata kwamba tumejiandaa ndani na nje ya uwanja, tuko sawa kila sekta, swala la muda tu mnyama kuchukua ngao ya jamii, turudi nao Dar es Salaam.
Kipi hasa kinachokupa morali na uaminifu kwamba leo unaenda kubeba ngao ya jamii?
Kwanza na kikosi kizuri na benchi la ufundi, na imani wachezaji wangu wanaweza kuamua game kabla ya dakika za mikwaju ya penalty. Na dakika 90 game inaweza kuamuliwa kabisa na Simba akaondoka na ngao mapema tu. Hiyo na imani nalo juu ya hilo.
Ndio.
Yeah.
Sasa nimeona mkandaji hapa, unazungumziaje kuelekea mechi ya fainali hii endapo atapata nafasi kutoka kwa Robertinho, mzee wa Samba Loketo?
Mimi na imani Kibu Dennis kama atapata nafasi na yeye mwenyewe ana ugwadu kwamba wa kuendeleza historia yake ya kuweza kuwakanda. Kwa hiyo na imani leo kama atapata nafasi hataacha salama. Na imani juu ya hilo, sina wasiwasi naye. Nilikwenda kambini ameamka vizuri, amesema mwanangu Bigi leo ndio kabisa.
Acha bana, acha bana.
Namwambia Kibu, nimeacha kuvaa jezi mimi.
Kaamkia upande gani kwanza?
Hii miseleleko yako mwanangu mimi nimeimisi nione hapa Mkwakwani. Oh, Dimba inaruhusu ujue kama Drogba tunaseleleka mchai mishuti tu. Piga bakora Diana la vile sisi.
Acha bana.
Tunasaidia kama kawaida yetu mzee.
Bwana Bonge, mimi nikushukuru sana kwa sababu wana Simba Sports Club ni wengi sana kutoka maeneo haya. Bwana huyu alikuwa ni Bonge, lakini pia nilikuwa naye Mudi Nguli kuzungumza kile ambacho wanakiona kuelekea mchezo wa leo wa fainali dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young Africans. Bwana niko naye Kiwale, mzee wa Kibegi. Bwana Simba
Ngoja kwanza niweke maji.
Nimekuja kutoa salamu tu kwamba kibegi kimefika, kibegi kimewasili kutoka Dar es Salaam kilomita 320.
Kutokea wapi? 337.
Labda ukitokea sehemu nyingine.
Wewe umetokea Dar es Salaam hivi?
Dar es Salaam Tegeta.
Tegeta.
Nimepunguza kilomita 320.
Umepunguza bana.
Kibegi kimewasili.
Sasa.
Taarifa wanayo kwamba kibegi kimewasili, washaanza kupata pressure, ndio maana hata sasa hivi hapo unaanza kuwatafuta hapa. Ukiangalia unawaone waone kwa sababu kibegi washajua kishafika.
Kibegi kimewasili, wameanza kupata pressure. Hiki kibegi kina siri gani kwanza, hebu tuambie. Mpaka wapate pressure.
Kibegi kina siri kubwa. Kwanza cha kwanza hichi kibegi cha vibe. Alafu cha pili kwamba hichi kiliharibu siku ya mwananchi.
Hebu kwanza kituo chini onyeshe vibe la kisimba Simba kidogo. Vibe la kisimba Simba kidogo.
Ngoja.
Unanitisha sasa.
Umeona tena?
Nipe siri sasa, nipe siri za kibegi.
Siri ya kibegi, kibegi kimetembea sana, kibegi kimeenda sana, kibegi kimeenda zaidi, kibegi kimesababisha Tanzania tunapata watalii. Umeona kibegi kimeenda kutumbukia mlima Kilimanjaro pale, si unajua? Kwa hiyo unyama ni mwingi.
Bwana, mimi nitaka kufahamu tu kuhusu kibegi. Leo tutazungumza wengi baada ya mechi. Bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, mimi naitwa Abdallah Abdallah, nyuma ya kamera ni Michael Sadhamani himself. Bado tupo sana katika viwanja hivi vya CCM Mkwakwani kukupa kile ambacho kinachojiri mpaka pale nitakapokuambia bye bye.